Mambo vipi? Ni FocusBar TV, mimi naitwa Muo na leo FocusBar TV iko mtaani na nimekutana na kijana mmoja ambaye ni mcheza ala za muziki hapa Mombasani. Mambo vipi?
Mambo poa bro.
Kwema?
Kwema kabisa.
Safi sana.
Yeah.
Wewe wanakufahamu kama nani?
Okay, mimi wananijua kama Steve ama kwa jina la kufahamika zaidi wananiita Uncle Steve.
Umekuwa ukicheza hizi ala za muziki kwa muda gani sasa?
Ala za muziki nimeanza kitambo, tangu utotoni, nimekuwa nikipenda muziki. Mpaka leo nimefika hapa nilipo. Japo kinanda si chombo nilichokuwa nacho, zaidi ya kile chenye nakipenda zaidi.
Okay. Ulianza kucheza chombo gani, ukaja gani gani mpaka sasa hivi kwa kinanda?
Okay, mimi hupenda kucheza drum set. Mimi ni drummer, nacheza drums.
Okay.
Lakini baadaye kuna mambo yenye yalikuja yakatokea ikabidi nipende kucheza kinanda. Kwa sababu ni historia, kwa hiyo kinanda ilikuja kama idea niliyokuwa nayo kwa kichwa changu, nikasema kwa nini siwezi fanya, nikajaribu na nimefika niko hapa.
Inachukua muda gani mtu kujifunza hiki kitu na kuwa anajua? Kwa sababu wewe unapiga drums, unapiga keyboard, bass, na hivyo ni vitu vitatu kwenye muziki. Inakuwa vipi au inakuwa rahisi vipi mtu kujifunza kitu kimoja kujua, kwenda kwa kingine kujua?
Okay, mimi huwa nasema mziki ni kiupande wangu mimi ni talanta, lakini kwa chochote kile kama uko na moyo ama passion ya kutaka kujua kitu, basi kuna urahisi. Kwa sababu mimi upande wangu nilianza na drum set na ikanifikisha mahali, ndio maana mpaka leo mimi ni drummer. Lakini elimu ni muhimu katika hizi vyombo zote, mpaka uwe na ile language ya mziki katika kichwa chako na uwe unaelewa, una understand mziki wenyewe. Yeah, ndio utafika hii level yenye mimi niko, lakini japo nazidi kwenda, sijafika.
Okay.
Sijafika.
Na hiki kikundi ambacho nimekukuta nacho hapo ukifanya zoezi nacho, urahisi wake kusimamia kikundi ama ugumu wake unakuwa ni nini?
Okay, hapo napo kuna kizaazaa kwa maana kwa sababu okay, mimi kwa sababu niko na ile knowledge ya mziki na uzoefu wa kupanga sauti, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nne, na ni challenge sana kwangu kwa sababu kitambo mtu ashike sauti yake ama tutengeneze wimbo ama ule wimbo uwe wimbo kama wimbo, basi challenge ni sauti za watu, kujua huyu anaimba sauti gani, huyu anaimba sauti gani, ndio tukijoin pamoja zisikike zile sauti tamu zile zinafaa kusikika. Sio rahisi, ni mazoezi ya kila siku na uzoefu. Mimi ningesema ni uzoefu, upande wangu niko na uzoefu. Yeah. Challenge ni hao ninaowafunza wengi, mziki haujawaingia ndani yao, so wengine wanaanza, wanajifunza, wanataka kujua. So kama nilivyosema mwanzo, passion ndio kila kitu.
Kuongoza kundi la kuimba au kundi la uimbaji kanisani na secular, rahisi inakuwa ni gani?
Okay. Mimi siwezi, hapo siwezi sema kuna urahisi kwa sababu kila mahali Kuna challenge zake. Na kuja kanisani wengi si wanamuziki. Wengi wanapenda ule msukumo wa kimungu, nataka kwamba sote tuko na ruhusa ya kumsifu Mungu. Kwa kila mtu akikuja, akija yajaribu kadri ya uwezo wake, ajitume kwa sababu ana moyo. Sababu neno la Mungu lasema kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo. Kwa hiyo wengine wanaifanya kwa moyo, hawasukumwi. Lakini ukija kwa secular music kule lazima knowledge huo uko nayo. Hauendi hivi hivi,
Kwa hiyo kitu kinachopishana hapo ni knowledge, huku kwingine kuna msukumo.
kuna msukumo. Kwa hiyo unaweza pata watu kwa kanisani, mwimbaji yaimba vitu zake na hajui kama yakosea kwa sababu hana elimu na hajui wafanya nini
Mziki, sababu mziki ni ajira.
kabisa.
Kuna mafanikio ambayo ushayapata ambayo unahesabu kwamba hiki kitu nimeweza sababu ya mziki. Kama isingekuwa mziki, isingekuwa niko labda niko mahali fulani.
Ya mimi mziki personally umeniwezesha, nimepata chakula kupitia mziki, nimeweza kusaidia familia yangu kupitia mziki, na bado ninaendelea, niko na mahitaji kadhaa, nimesaidika sababu ya huo mziki, na bado ninaendelea na mziki maana naona faida yake. Lakini mpaka kujituma, lazima ujitume ndio ufikie yale malengo, kwa maana sio rahisi, sio rahisi. Mpaka ujitume sana ndio watu wazidi kukutambua, wakujue kuwa waweza fanya, uko na ile potential ya kufanya kitu, basi mpaka wewe umejituma sana.
Mtu akikufuata kwamba nataka nijue kitu fulani, kuna charges ambazo unamwambia okay, mimi schedule yangu iko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ukija nitakufundisha labda kwa muda fulani, alafu itabidi unilipe kiasi fulani. Ama kwa kweli kama kiongozi wa kundi, labda kama kundi unaloliongoza akisema kwamba mimi nataka kujua hiki.
Hilo swali ni gumu, lakini okay, mimi nimesoma mziki street. Na street yani inamaanisha sikuwa na mwalimu kiupande wangu, wala sikulipa pesa ati nalipa mtu anifunze. Ni tuseme kwangu mimi ni talanta. So mtu kama amekuja na ni mtu namjua na yuahitaji kujua, mimi huwa na share the basic knowledge yani niko nayo, alafu kule mbele ataendelea mwenyewe.
Hallelujah, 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 hallelujah. Vijana ambao labda amekuona ama atakuona kwamba kijana fulani anapiga ala za muziki vizuri, pia mimi ningependa niwe kama yeye, kitu ambacho wewe ungependa kumwambia ni gani?
Kitu ningependa kusema, vijana tujitume, tusijidharau. Kitu ya kwanza tusiwahi jidharau kwamba hatuwezi, lakini kwa kila kitu tunachokifanya tutie bidii. Kila kitu kina mwanzo, na mwanzo wa kitu ndio huleta maana. Kwa hiyo waweza kuwa mtu ameanza lakini you give up kwa sababu yaona hajaanza, hajatoka, watu hawajamtambua kwa sababu hajafika ile level watu wanataka. Lakini ushauri wangu ni kwamba tusiwahi kata tamaa. Mimi mwenyewe sijafika ile level yenye mimi nahitaji, lakini kile kidogo nafanya bado naendelea kujifunza, bado na pia najifunza kwa watu. So tusiwahi jidharau.
Kile chenye tuko nacho tuonyeshe kwa society ndio tuweze kutambulika.
Na mtazamaji labda akitaka kuwasiliana na wewe, social media account zako unaweza ukaambia na watakufuata. Na hapo ndo mambo inaweza kufanyika.
Okay, kwa sasa sina YouTube channel, lakini niko na Instagram, Facebook, ya huko ndio niko kwa sasa. So Facebook search to Uncle Steve, Instagram pia at Uncle Steve.
Leo nimekuwa na Uncle Steve, ni kijana ambaye anacheza ala za mziki kanisani, band ukimhitaji yote ambayo utapita kwenye hii clip FocusBar TV, unaweza ukamfuata kwa social media handles zake ambazo amekupatia na mambo yako mazuri. Endelea kusubscribe and like, share, comment.